Yeah.
Mi ni ule jamaa niliingia airport bila passport na niliingia kwa sababu ya kuomboleza Baba Raila Amollo Odinga, na kwa leo nimekama kwa vyombo vya habari sababu imefika point imebidi niongee. Mabloggers hawafanyi poa, na it is so painful kuona nchi kama jirani Tanzania wanatumia bloggers wanatumia clip yangu nikiwa airport, nikiwa naenda kuchukua Baba Raila Amollo Odinga, kiongozi wa hii taifa yetu ya Kenya. Nikiwa hapo nje nikiwa naambia Wakenya, kujeni, kujeni, kujeni tuingie hivi, kujeni, kujeni tuingie hivi. I think mliona hiyo clip. Hiyo clip imeenda viral sana mpaka nimekuwa like mimi ndio naingiza Wakenya wapi? Naingiza Wakenya Tanzania. Let me tell you guys, it is not right kuweka chuki kwa nchi mbili, Tanzania na Kenya, just because ya kukuwa na influence ya kusema unataka sijui ukuwe na views ama ukuwe na nini. Hiyo sio kitu poa. We should preach for peace, nothing else. So for me, naweza waambia hivi, wale mabloggers wote wenye mmetumia hiyo clip, endeni kwa page yangu ya @coaches007 muangalie vizuri hizo clips. Mkishaangalia hizo clips zote, murelate na dates zenye election ilifanyika wapi? Ilifanyika Tanzania. Alafu kutoka hapo mtarudi tena mniulize mnataka content gani niwatengenezee, nitawatengenezea. Niko tayari. Sababu saizi venye kuko nchi kama Tanzania, wa vijana maGen Z watu wanauliwa. Watu wanapatikana tu yani bulk, bulk, bulk. Na hapo mbele wanaona bendera ya Kenya ndio inafanya nini? Inasafirisha watu ikifanya nini? Ikiwaingiza ndani. Hakuna Mkenya mwenye ako Tanzania anafaa aishi in fear. Na Mkenya yeyote mwenye aliingia Tanzania hakuingia wakati wa maandamano. Hakuna Mkenya alikuwa kwa mpaka akiingia wapi Tanzania. Ile kitu yenye ilifanyika ni bloggers, mkichukua video zingine, angalieni vitu za kuandika hapo. Kuweka chuki kwa mataifa mbili ama taifa tatu, Kenya, Uganda na Tanzania, will not help. Sisi wote ni ma-Gen Z na millennials, tunafaa tu preach kitu inaitwa peace kwa sisi wote. Mambo mengine ya kusema ati oh, tunaingiza hawa ndio wasaidie hao ikuwe ni vita. Hapana, kila mtu ako na nchi yake na kila mtu alipigania uhuru wa nchi yake. Sisi hapa bado tunamuomboleza Baba Raila Amollo Odinga. Singekuwa na nguvu ya kuenda Tanzania kwanza kupigana Tanzania na ingiza Wakenya Tanzania. So for Kenyans wenye mnajua mliwatch hiyo video, just know that mimi saizi bado naomboleza Baba Raila Amollo Odinga. Na nasikia uchungu sana nikifikiria kitu kama hiyo. Wakenya Watanzania wakipost hapo wakisema ati vitu yenye inakaa ni kama like tunaleta chuki. Hiyo kitu hainifurahishi kabisa. Mimi nataka tukuwe na amani. Mama keti chini na watoto wako, wasikize watoto wako wanatakaje. Hata kama ni kunitaja, nitaje nikuje tukae chini na watoto wako tusikizane. Watoto wako wanaweza niongelesha mimi kama hawezi kuongelesha wewe. Tutaongeleshana na wao na tutaelewana na ripoti itakufikia. Si tunataka serikali ikuwe na umoja, watu wasiuane. Mambo ya watu kuuana ilipitwa na wakati wenye tulikuwa tunapigania uhuru wa nchi yetu. Na hivyo ndo naweza waambia, na niko na mengi sana ya kuongea, but najua vizuri sana my guys wenye tuko nao saizi, wenye media platform watapanga siku ingine mzuri hapo na to have time nitawaelezea mengi sana, the way nilijipata hata kwa airport, the way mambo inaendelea. Hata sijui niwaambie nini ingine, labda nyinyi wenye mko behind mnaweza niuliza swali niweza jibu.
So umesema uliingia airport na pikipiki.
Mimi bike yangu was the only motorbike in Kenya. Ndio ile pale, ni venye hatungeichukua mahali penye uko. My motorbike was the only motorbike in Kenya yenye ilishare runaway na ndege fresh yenye bado inaguruma. Jamaa aliniuliza uliingia aje airport? Bana, mimi ni aviator. Baba Raila Amollo Odinga, tulipopata habari ya kwamba baba ametuacha, by the way, kila mtu Kenya mzima, dunia mzima tulipata ile kitu inaitwanga confusion. Na baba alitushika akili design ya venye anatushikanga politically, wacha niseme hivyo. Venye anatuitanga Jacaranda ama anasema haya na kila mtu anasikia sauti ya haya na anafanya nini, anafika. The way spirit yake ilikuwa imetuacha, Mixed up. Bro, unaona ile mkono inakuanga inafanyanga hivi, ile inafanyanga wanapandishanga hivi, wanateremsha hivi. Kuna ka space kana kwanga hapa mwisho. Hiyo space mimi naweza kukwambia nikiwa na hii choda yangu nakwambia nilikuwa naifinya design ya hii mkono ikiwa iko hivi hivi ati nafungulia gari ya wanajeshi ati inanizuia mimi nipite hivi pale mwisho. Unaona pale mwisho mahali penye anasimama hapo ndo nilikuwa napiga full light. Wewe kama unaweza simama simama. And that's why nilikuwa nawaambia, ulikuwa nasikia baba alikuwa anaambia security, "Open that gate and let that man get what? Get in." Mimi nilijipata mpaka mahali penye unaona zile, unaona ile inaitwanga nini, ile kitu fulani inaendanga hivi, wanaekelea mzigo alafu inaenda hivi, mzigo zinaenda peke yake. Nilijipata one man.
Conveyor.
Hiyo kizungu ni ngumu, ni venye siwezi shikanisha saa hii. Hiyo kitu inaenda, unaweka mzigo tu inaenda.
Na inaenda inapeleka tu.
Nilikuwa hapo one man. Hata naweza furahia sana ule mtu mwenye ako kwa CCTV camera control room. Hebu tolea Wakenya video zangu nikiwa hapo waone huyu kijana aliomboleza. By then niliomboleza baba na mpaka sasa nalia Raila Amollo Odinga. Na for Kenyans, wacha niwaambie, mimi baba Raila Amollo Odinga, he was a pillar to me. Baba Raila Amollo Odinga, the time alikuwanga, niseme the time 207 nilipoteza mamangu mi 207, wacha niwaambie, post election violence. After kupoteza mamangu kwa post election violence 207, nilianza kupenda Raila Amollo Odinga na one heart. Yeye ndo alileta utulivu wapi? Kenya. Na watu wakaacha kufanya nini? Watu wakaacha kuuliwa. Kama nyinyi mnaweza kumbuka vizuri sana. 207 kulikuwa na vita ingine mbaya sana yenye ili create love yangu na Raila Amollo Odinga ikuje ikuwe 100%. Mimi sikupenda Raila Amollo Odinga ati yo nilimpenda sababu ya afro ati nini. Nilipenda sababu ali preach one thing, peace. Na hata kama walikuwa wanasema ati yo yeye anaingia kwa serikali alafu anakuwa anakula serikali, hapana. Ile kitu ilikuwa inafanyika, zile maendeleo zenye ziko kwenu haungeelezewa ya kwamba hii maendeleo ilikuja sababu ya Raila Amollo Odinga. Wewe ulikuwa unaona MP anasema nitawatengenezea barabara. Ulikuwa unajua hiyo barabara nani alikuwa anasimamia? Ilikuwa inaitwanga hiyo structure, inaitwanga nini hiyo department ya barabara? Kuna wakati alikuwa minister wa barabara, you can remember.
Yeah.
Kuna wakati Raila alikuwa mtu mkubwa sana pande ya barabara.
Infrastructure.
Yes, hiyo jina ni ngumu sababu ya hiyo alama niko nayo hapa, msiwe na wasiwasi. Matamshi ingine inapotea na mnaelewa tu. So, yeye time alikuwanga hivyo, angetaja MP akuje kwa ofisi yake, afike hapo, waongeleshane one on one na MP. Kidogo upate kwenyu kumetengenezwa barabara. But we uko hapo, we kama millennial haujawahi jua benefit zenye Raila Amollo Odinga alikuwa anafanya. Una benefit, unataka akuletee pesa wapi? Kwa mfuko. Na hiyo ndio kitu yenye mimi ilikuwa inaniuma zaidi. Natoka mahali penye nilitoka Kayole kuenda mpaka wapi? Airport bila passport, nikaingia na nikaenda mpaka kwa hiyo conveyor, mahali unasema inaitwa conveyor ama convoy huko.
Conveyor. Mali bag inaenda peke yake.
Inaenda zuu peke yake, alafu inafika mahali inafika. Jamaa fulani akaniambia sio huku mahali penye baba anakujia, baba anakujia ile pande ingine. Na wacheni niwaambie penye nilifika hiyo pande sasa. Now, hiyo video yenye Wakenya wanatumia tu tena nikiambia Wakenya, Wakenya ingieni, Wakenya, Wakenya, Wakenya ingieni. Same same video nilikuwa peke yangu hapo. Nilikuwa peke yangu mkiangalia, I was alone. Nikiwa naimba Raila, oh Raila, Raila Amollo, Raila, Raila amuka twende. Baba, baba umetuacha. Baba umetuacha bila, yani baba, yani ulienda ukiwa mzima, hakuna maneno yenye umeongea kwa simu huko, hakuna message umeweka kwa TikTok, hakuna kwa Instagram, yani hakuna kila kitu yenye uko tu na ule anaitwa nani, Ogeta peke yake mko naye hapo. Ogeta, nakushukuru sana, uliangalia baba vizuri, hata kama mwishowe ulikuja naye kama ai ni yenyewe naweza kuambia yenyewe, unaona suri ya Rao. Rao anafanyanga nasikia uchungu. Hadi kuna jamaa mtaa yangu mimi namwambianga mimi usiniongeleshe kuhusu Rao. Juu wacha tu mambo ya Rao, yani kwetu mzuri. Yani hata wafu mali wako wanashanganga huyu ni mfumo gani alikuja. Kila siku anaombolezwa. Huyo ni a unique. Kifo yake nani mshaiona Kenya ameombolezwa hivyo?
Dunia mzima Wachana na Kenya, dunia mzima.
Hakuna.
Dunia mzima mshaiona nani? Mpaka jana bado maombolezi ilikuwa fresh. Mimi bado sijaenda. Mimi personally lazima nirudi Bondo.
Na mpaka uende.
Nilikuwa Bondo siku ya mazishi na watu walikuwa wengi sana, na singe manage kupata hiyo nafasi ya kumfikia baba sababu security walikuwa wengi na walikuwa wamezingira hiyo mwili na walikuwa kila mtu alikuwa anataka kuona baba. But mi saizi venye naongea nikiwa hapa Nairobi, najipanga safari ya kurudi wapi? Bondo. Lazima nirudi Bondo juu hakuna direction mtu atanipatia. Mi najua mpaka Kango, inaitwa Kango ama Kongo hapo.
Kang'o Jaramogi.
Kang'o Jaramogi najua mpaka hapo sababu nilikuwa hapo na hata kwa boma mahali alienda kuzikwa pale nyuma, gari zinatoka nikiwa nalia tu Raila yake mi yake Raila yake baba. Baba ulifanya nikapata passport ndio hii. Saa hii niko na kitabu ndio hii. Wa Kenya.
Na amekufa.
Saa hii niko na kitabu ndio hii. Cameraman, kama unaweza karibisha hiyo sura waone, ndio isikuwe ni kama ati huyu ni blogger ama huyu sijui ni nani. Waonyeshe sura. Waonyeshe sura na kwa majina kamili. Hii ilikuja sababu ya Raila Amollo Odinga. Sababu ya kumwomboleza Raila Amollo Odinga, na bado namuomboleza, nitapanda ndege. Nina imani nitapanda nini? Nitapanda ndege. Sauti ya baba ukiitaja hii Kenya, we umeomoka. Raila alikuwa na marafiki wenye ni wa power. Baba alikuwa analetanga amani na naweza kuambia watu wote wenye wako hii Kenya saizi, ukitaka muelewane na wao, preach peace. Kuna ule mtu mwenye hataki nini? Hataki vita kwa nchi yake. Kuna ule mtu mwenye anataka ajenge nchi yake, na kuna ule mmoja mwenye anataka afanye nini? Aharibu nchi yake, ndio yeye akuja akisema yeye ndio mzuri. Wakenya, msiwahi kubali mtu kuwatoa kwa msingi ya baba Raila Amollo Odinga. Never ever. Mimi baba Raila Amollo Odinga sauti yake hata hakuwahi nisalimia. Imagine baba mimi hakuwahi nisalimia, mandugu zangu. Mimi hakuwahi nisalimia. Hata baba hakuwahi jua kuna mtu mwenye anakuanga kama mimi. Lakini sasa hivi venye naomba tu serikali nifanyie kitu moja, inifikishe nisalimie Mama Ida Odinga. Hivyo tu, nimsalimie tu Mama Ida. Ni mimi ndo uliona airport nikiwa nimechizi, mkiwa Mumbai, nikiwa naomboleza Raila, baba wetu, baba wa taifa. Na at long last nimekuja mpaka kwa boma. Nimeleta maua ya baba na ninataka Wakenya wote wenye wajapeana rambirambi zao kwa baba Raila Amollo Odinga, na waomba Wakenya wote, kampuni zote, hata Airtel. Kama sio baba Raila Amollo Odinga, Airtel haingekuwa kazi. Nyinyi mnakumbuka vizuri sana. Kuna wakati baba alisema kila mtu atoke Safaricom aende wapi? Airtel, na tulimwagika Wakenya wote huko. For millennials, mi mtu yote mwenye anajiita millennial, aki mi kama kuna millennial mwenye anaongea against baba Raila Amollo Odinga, I don't know what you deserve in this country.
Hapo kwa umesema kama kuna mwenye anaongelea vibaya kuhusu Raila, tumeona ambaye kijana ambaye anajiita Gen Z, na I think ni kijana unamjua, Ngodha wa Mgodhe, alipokuwa anafanyiwa interview na mwanahabari akawa anazungumza, akaongea vibaya. Sijui kama ulikutana ujumbe huu na kama ulikutana nao ulichukuliaje?
Mimi personally sijakutana na Godha wa Mgodhe, lakini vipindi zake nimekutana nazo wapi? Kwa mtandao. Godha wa Mgodhe, mahali penye uko, weka ushago. Hata nimeona umesema unatamani kurudi wapi? Nairobi. Wewe kaa ushago. Ulituonyesha vizuri umenunuliwa Prado. Ukatuonyesha vizuri umebebwa, maisha yako yamebadilika. Ukatuambia vizuri sana ile gari yenye umepewa utaitumia kwa kahaya kupeana kwa watu wenye wanafanya wedding. Mimi passport yangu ndio hii, naenda kuingia nayo wapi? Kwa ndege. Wewe kaa ushago, kula ndoma, zoea maisha ya nyumbani, sababu ukifika hapa Nairobi hatujapatana personally. Na mimi siwezi taka mambo mingi, naweza taka tu kitu moja. Kitu moja. Wacha wenye wanakuambia wewe ndio upige magoti kwa ocean, atupige magoti tunaomba msamaha. Mimi naweza taka tu ukubali nikuwekee siafu wa kukule. Sababu hiyo jina Raila Amollo Odinga ndio imefanya nikapata nini? Passport. Mbona wewe unaichafua? Wewe ni nani? Huyo ni nani kwanza huyo mtu? Huyo kijana kwanza mimi naweza kukwambia haki mahali penye huko. Sahau. Na kama kuna vitu yako iko Nairobi huku, weka kwa gari, tukuwekee kwa gari, tukuteremshie nyumbani. Na kama sio hivyo, Hakuna kitu kingine naweza kuambia. Nairobi hakuna nafasi yako tena, sababu hapa kwa ground it's all about Raila Amollo Odinga. Hata kama baba alipumzika, wewe ona, hii ni passport niko nayo, courtesy of Raila Amollo Odinga. Alafu wewe uko hapo unasema ai, hata hiyo statement yake sitaki kuirudia juu kitu aliongea amili ni uma, siwezi tamuka kitu kaa hiyo mimi, siwezi hata iwezi toka kwa mdomo. Wewe endelea kupiga tu magoti huko ushauri, ukipiganga magoti ukiambia watu, oh, naomba munisamee, hata magoti kwa inchi, kwa sijui kwa ocean, sijui wapi. Wewe endelea, lakini all in all naweza kuambia bro, Nairobi sahau kidogo, hata kikiwezekana media platform, ama nadanganya?
Sema.
Tusione progress yako kwa media platform. That is the only thing inaweza kusaidia. Na wacha kushinda kwa mtandao ukiambia watu wakusaidie, sijui kutumia maisha nyumbani imekuwa ngumu. Hakuna mwenye alikutuma huko, ni wewe mwenyewe ulijituma huko sababu ulijua maisha yako iko hatarini kwa ile statement yenye ulimake. How do you make a foolish statement kwa kiongozi mwenye dunia mzima mpaka sasa tunamuomboleza? Anyway, umeniuliza swali yenye sikuwa nataka kujibu na sitaki nipandishe hasira zangu. Nikipandisha hasira zangu naweza tembea kutoka hapa mpaka huko mahali penye Godha wa Mgodhe yako na tupatane na yeye one on one, aniambie kwa nini yeye of all millions of in this world anaweza kuwa against Raila Amollo Odinga Jakom, baba wa taifa, the father and the founder of everything. Hata hiyo freedom yenye ako nayo ya kuropokwa vitu anaropokwa yuko mtandao, mwenye alifanya kuwe naye si ni baba Raila Amollo Odinga? Sasa mbona tu entertain mtu kama huyo? Tunafaa tumtoa kwa media platform mara moja. Na kama ni hii kitu inaitwanga hii makosa wanasemanga ati walileta juzi inaitwa makosa ya juzi ya media.
Cybercrime.
Hiyo makosa ya juzi hiyo. Hiyo ni cyber crime. Godha wa Mgodha anafaa kuwa ana face cyber crime immediately.
So kwa swali lingine, hii passport umesema umepata passport courtesy Raila Amollo Odinga. Unaweza tupea tu briefly passport ulipata aje? Juu Wakenya wengine wanasema oh, wanakuwa.